Cardinal John Njue, Your Excellency, the Papal Nuncio, Your Graces, my Lord Bishop, the clergy, viongozi wote wa tabaka mbalimbali ambao wameweza kufika hapa siku ya leo, maitũ witũ, nyina wa bishopu na familia yaku, Wakristo, Wakatoliki wenzangu, wa Embu, tumsifu Yesu Kristo. God is good. Andũ a Embu mũrĩ aro? Nĩ tũgeithanie o ũguo, tũgeithanie o ũguo, tũgeithanie o ũguo. Asanti sana. Yangu si mengi. Ya kwanza, niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Pope Francis kwa kututeulia rafiki yetu, ndugu yetu, Bishop, my Lord Bishop. Yes, I can say that now. My Lord. Yes. My Lord Bishop Peter Kimani. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ya pili, nichukue nafasi hii kumpongeza rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi kwa hiyo cheo ambayo amepata. Na ningependa kusema vile nimeongea hapo kidogo, nimemjua Bishop, nitazoea kusema hivyo, Bishop Kimani kwa muda mrefu sana, rafiki wa dhati, mtu wa haki, mtu mpole, mtu wa heshima, mtu ambaye ana utu. Na mimi sina shaka wenzangu wa Embu, mmepata kiongozi ambaye atakuwa mtu wa kuchunga masilahi ya wale ambaye anaongoza. Ni mtu mnyenyekevu, hana kifua, sauti yake hata akiwa ni mrefu vile tumesikia kwa Cecily, sauti yake ni ile pole, hachokozi watu, hana kiburi. Na mimi nataka nikuhakikishie, my Lord Bishop, ya kwamba vile najua watu wa Embu pia ni watu wakarimu, ni watu wa roho safi, ni watu wa bidii, ni watu ambao wanamwamini Mungu na wanamcha Mungu, na watakuwa watu ambao watakusimamia na kukusaidia katika kazi yako ya kujenga kanisa letu hapa Embu. You have got good people, and I am sure you are going to have a fantastic and perfect working relationship together. Kwa sababu mambo yote ni heshima. Wewe wapatie heshima na watakurudishia hiyo heshima mara 20.